Ni KUPUUZA watoto wanapotaka kuongea. Unakuta mtoto anakufuata baba, mama, anti au mtu yoyote labda walezi, anahitaji kukuambia kitu, unampuuzia. Yule mtoto anaweza kuharibikiwa kwa sababu anaweza akatoka pale akaenda kuuliza marafiki au watu wengine ambao wakamshauri vitu ambavyo vinaweza vikamwafekti yeye maisha yake au vikawa si vizuri sana kwa yeye kuvifanya. Lakini pia yule mtoto anaweza akaamua kujichukulia maamuzi binafsi na yakaweza kupelekea yeye kumomonyoka maadili. Kwa mfano, akaishilia kwenda kuamulia labda kunywa pombe, kuamua kujiua na vitu ambavyo ni kinyume na maadili au vinaweza vikampotosha kimaadili. Lakini pia katika katiba yetu ya Tanzania ya mwaka 1977, kifungu cha 18 kinaelezea kuhusiana na haki ya kusikilizwa, haki ya kutoa maoni. So kila mtu ana haki ya kutoa maoni, lakini pia ana haki ya kusikilizwa. Vile vile katika sheria ya mtoto, marejeo ya mwaka 2019 sura ya 11 inaelezea kwamba mtoto ana haki ya kusikilizwa na kutoa maoni yake ili inamsaidia katika ukuaji wake. Ni KUPUUZA watoto wanapotaka kuongea. Unakuta mtoto anakufuata baba, mama, anti au mtu yoyote labda walezi, anahitaji kukuambia kitu, unampuuzia. Yule mtoto anaweza kuharibikiwa kwa sababu anaweza akatoka pale akaenda kuuliza marafiki au watu wengine ambao wakamshauri vitu ambavyo vinaweza vikamwafekti yeye maisha yake au vikawa si vizuri sana kwa yeye kuvifanya. Lakini pia yule mtoto anaweza akaamua kujichukulia maamuzi binafsi na yakaweza kupelekea yeye kumomonyoka maadili. Kwa mfano, akaishilia kwenda kuamulia labda kunywa pombe, kuamua kujiua na vitu ambavyo ni kinyume na maadili au vinaweza vikampotosha kimaadili. Lakini pia katika katiba yetu ya Tanzania ya mwaka 1977, kifungu cha 18 kinaelezea kuhusiana na haki ya kusikilizwa, haki ya kutoa maoni. So kila mtu ana haki ya kutoa maoni, lakini pia ana haki ya kusikilizwa. Vile vile katika sheria ya mtoto, marejeo ya mwaka 2019 sura ya 11 inaelezea kwamba mtoto ana haki ya kusikilizwa na kutoa maoni.